Rafiki yangu mmoja juzi alinichekesha sana. Najua yeye ni pasta hivi. Huwa wakati mwingine tunasalimiana, tunaongea mambo ya Mungu, tunatiana imani. Kawaida kujadili mambo ya Mungu. Na sasa juzi nimeenda kumtetembelea, napata nalia. Kauliza, unalia nini? Akaniambia ati watoto wa Mungu wanapigwa. Nikamuuliza, yeye, umesahau juzi juzi tu last year hawa watu wakiwafanyia wenzao unyama hii yote wa Palestina? Yeye alikuwa anasema ati wale Waisraeli wako na haki ya kuwaua wengine wale. Jamani, wale Waisraeli walifanyia wenzao unyama, nakwambia. Walibomoa miji zote, wakawatoa upande huu wanapeleka upande huu, wanatolewa upande huu wanapeleka upande huu. Hata watu wako kwa foleni ya chakula na bado wanapigwa, wanauliwa. Kweli nimeamini Mungu wa sasa hivi, Mungu yule, Mungu wa hakika yule, siku hizi malipo yake ni haraka sana. Ni kama siku hizi anatembea na laptop ambayo iko na internet. Ukimfanyia mwenzako hivi, dakika hiyo hiyo pia analipiza. Sio mambo ya kudanganya watu ati sijui malipo ni mjukuu, sijui malipo nini. Hivyo hivyo yale hawa waliowafanyia wa Palestina pia ndio wanapata kichapo tena zaidi, na wale ndio wataumia roho zao hata kuliko wale wengine. Kweli, kusema ukweli, binadamu ni binadamu. Tuache kudanganyika ati sijui wewe ni special, yule sijui nini. Binadamu ni binadamu. Usifanyie mwenzako unyama kama hiyo. Wale watu nilikuja kuwachukia kwa sababu walifanyia Wapalestina unyama ingine mbaya sana. Angalia watoto, angalia watu vile waliuliwa kweli. Kuna mtu sasa ati analia ati Waisraeli wameuliwa. Kwenda huko, wache wauliwe.